Ujasiri, na anaposimama kwa ujasiri anahubiri, na injili yake ilikuwa injili ya dharura, haikuwa injili ya mipango wala utaratibu, lakini ilitokea ghafla na ghafla. Bwana kwa kuwa alikuwa ndani yake, Bwana mwenyewe akasimama, Bwana akahubiri mwenyewe kupitia Petro. Bwana akasema na watu waliokusanyika Yerusalemu, maelfu ya watu walimsikiliza. Ndipo tunaona maandiko yanatuambia, wakasema, Petro, tumekusikia, Petro, tumekuelewa, tufanye nini? Ndiyo mwanaume anawaambia, jambo la kufanya ni kutubu, mbatizwe mpate ondoleo la dhambi zenu, na mjazwe vipawa hivi vya Roho Mtakatifu ambavyo Bwana amewaahidia wamwaminio, walioko mbali na walio karibu, wajazwe vipawa. Lakini pia na watoto wenu, kama umeokoka lazima ujae vipawa vya Roho Mtakatifu. Kama umeokoka lazima maisha yako yamwakilishe Bwana. Kama umeokoka lazima maisha yako yaonyeshe sura ya Mungu aliye hai.
Amen.
Na kama una choyo haufai kuwa Pentecost. Kama una fitina, una uongo, uzushi, hustahili kuwa Pentecost. Pentecost ni mtu aliyemjaa Roho Mtakatifu. Pentecost ni mtu aliyejaa Mungu, aliyejaa kanuni, aliyejaa mapenzi ya Bwana, aliyejaa uweza wa Mungu aliye hai. Lazima ajae sifa. Pentekoste lazima ajae kumwinua Bwana. Pentekoste lazima ajae uwezo wa Mungu. Pentekoste lazima ajae ujasiri wa kimungu. Maisha yake lazima yawe na sura ya Bwana. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, tuombe. Inua mikono yako kuelekea mbinguni, maana kujaza moyo wako, lakini na maamuzi ulionayo ya kumtaka Bwana. Lazima asubuhi ya leo utake mabadiliko, asubuhi ya leo utake kujazwa, asubuhi ya leo utake vipawa katika jina la Yesu. Inua sauti yako, mwambie Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninahitaji vipawa vyako. Acha kuishi kwenye mazoea, acha kuishi kwenye mazoea, acha kutembea kwenye mazoea. Haya ni majira ya kumtafuta Bwana, haya ni majira ya kujulikana. Waliosimama upande wa Bwana wataonekana, wana sura ya Mungu, wana sura ya Bwana, wanampenda Yesu, wanajitoa kwa Bwana, wanamtumikia Bwana. Oh, rapasaka, katika jina la Yesu asubuhi, maana tumekusanyika mahali hapa, tumekusanyika mbele zako ili tujazwe, tujazwe. Tunataka Bwana maisha yetu asubuhi ya leo yaguse moyo wako, kumshawishi Bwana achie vipawa katika jina la Yesu, kwa sababu asubuhi ya leo utajaa, utajaa, hata kama hujawekewa mkono, hata kama hujaombewa kujazwa, lakini moyo wako tu yake asubuhi ya leo mbingu zifunguke kwa ajili yako. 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 Roho Mtakatifu akushukie, Roho Mtakatifu akujilie, ili akutengeneze, ili sauti isikike ikisema na moyo wako, ikisema na maisha yako, ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ya kwamba wewe umempendeza Bwana, ya kwamba wewe Mungu anapendezwa na wewe, ya kwamba unafaa mbele za Mungu wako. Kila mtu omba, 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 omba uwepo wa Bwana uje kwako kibinafsi. Rikarababa shandaramasaka rikarababa kurabosaika, katika jina la Yesu aliye hai, maisha yako yafae mbele za Bwana, maisha yako yafae mbele za wanadamu, maisha yako yafae katikati ya jamii yako, maisha yako rapa sakandaria ribobobo sakata yandarabariabo rikoribobobosaka. Katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tumeyaona maneno yako tangu juzi, tumeona mikazo ya kanisa lako, tumeona misingi ambayo Bwana umejiwekea mwenyewe kwa kanisa lako Kristo Yesu, umejiwekea misingi ya kanisa lililo imara. Na ndio maana Bwana ulishuka hata kuzimu kulichukua mamlaka ya shetani, na ukaja ukatukabidhi ya kwamba mamlaka hii inawapa ya kukanyaga wakanangue kazi zote za shetani, magonjwa, mapepo, majini na mashetani, kwa jina la Yesu aliye hai. Watu wenye nia mbaya wakaipike katika jina la Yesu, maana Bwana amekupa mamlaka, wawe chini ya miguu yako katika jina la Yesu aliye hai. Wewe sio mtu wa kuishi kwenye vifungo vifungo. Raibasai kanama pepasa. Roho Bwana, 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 Raba, Rama, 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 Rikayata, Rama, Yandarama, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ufukara uondoke, uwezo wa Bwana utawale katika jina la Yesu, umaskini uondoke kwa jina la Yesu. Bwana tawale maisha yako, Bwana tawale njia zako, Bwana tawale kwa jina la Yesu. Pokea vipawa, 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 pokea vipawa vya Bwana, pokea vipawa, pokea, pokea vipawa, pokea vipawa, pokea vipawa glory, pokea vipawa raipa, raibosaida, pokea vipawa vya Roho Mtakatifu, pokea vipawa vya Bwana, pokea vipawa, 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 vipawa glory, vipawa rapasaita, vipawa ramayandarabo, rikaseterimosaita, yandaraba, vipawa vya Bwana, vipawa, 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 ramasaka, ramashandaraba, ramasakariaba, riposandalabaita, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jiombee mwenyewe, jiombee mwenyewe, jiombee mwenyewe, jiombee mwenyewe. Ni saa ya Bwana, ni saa ya Bwana, ni saa ya kuinuliwa, ni saa ya kuinuliwa, ni saa ya kuinuliwa, ni saa ya kuinuliwa. Oh, jiachilie mwenyewe. Bwana apendezwe na wewe, Bwana apendezwe na wewe, Bwana apendezwe na wewe, Bwana apendezwe na wewe, Bwana apendezwe na moyo wako, Bwana apendezwe na maisha yako, uwe kipenzi cha Bwana. Na Yesu, vipawa, vipawa, vipawa vya Kipentekoste. Tumeona matokeo ya kanisa la kwanza, tumeona matokeo ya kanisa la Bwana ambalo Bwana ameliwekea misingi, Bwana ameliwekea misingi. Katika jina la Yesu aliye hai, asubuhi ya leo, omba katika roho, omba katika roho, omba katika roho, omba katika roho. Usiombe kwenye akili yako, usiombe kwenye akili yako, achia moyo wako kwa Bwana, achia moyo wako kwa Bwana. Kuombea ubarikiwe katika jina.
Kapasiti ramayakata ramosia rikaramosa yanarabasaikara raikonaimose. Biblia inasema Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Nawe ni mtoto wa simba wa
Asante Bwana kwa pendo lako. Asante Bwana kwa wema wako. Asante kwa namna unavyotupenda na namna unavyotujali. Ninakushukuru. Sifa zako na utukufu wote na heshima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa sababu Mungu uko pamoja na sisi, utaendelea kuwa pamoja na sisi. Roho Mtakatifu ataendelea kutawala na kuongoza maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Sote tujalie neema tena kwa ajili ya ibada ya jioni. Tupe nguvu tena za kurejea usoni pako katika jina la Yesu, kwa kuwa kila wakati Mungu wetu unalo jambo jipya la kusema nasi katika jina la Yesu aliye hai. Na kwa kuwa na sisi tunayo mahitaji mbalimbali ya kila wakati kuyaleta mbele